Ibrahimu alipata neema ya ile baraka, kwa sababu ukiangalia mwenendo wa maisha ya Ibrahimu yalikuwa ni maisha ya kumwabudu Mungu, maisha ya kumtolea Mungu. Tunasoma kwamba aliweza kutoa hata fungu la kumi. Tunaweza kusoma kwamba alikaribisha hata wageni. Tunasoma kwamba aliweza pia kumjengea Bwana madhabahu. Hakuna mahali tunasoma Lutu aliweza kufanya hivyo. Na wakati wote waliweza kubarikiwa mifugo, walibarikiwa watu, watumishi. Lakini tunaona nini? Tunaona Lutu aliweza kutoka mikono mitupu Sodoma na Gomora, kwa sababu alikuwa hakutii kufanya yale ambayo Mungu aliagiza. Lakini Ibrahimu aliweza kutii na akamtolea Mungu na akamwadhimisha Bwana katika maisha yake na akatanguliza wengine kuliko yeye mwenyewe. Haya, Ibrahimu anapata migongano na Lutu kutokana na utajiri waliokuwa nao. Lakini tunasoma kwamba Ibrahimu alimuomba Lutu hivi, naomba tuachane ili tuweze kukaa kwa amani, tusigombane au tusigombanie mali. Kwa hiyo Ibrahimu akaendelea. Kumbuka neno la hekima alilomwambia Lutu. Akamwambia Lutu, chagua. Hiyo inaonyesha Ibrahimu alikuwa ni mtu wa namna gani. Akamwambia, chagua wewe, ukienda huku mimi nitaenda huku. Akampa first priority, akampa nafasi ya kwanza ya kuweza kuamua na kufanya. Akamwambia, wewe ukienda huku mimi nitaenda huku, lakini ukaamua kwenda huku mimi nitaenda huku. Kwa hiyo akampa first choice. Watu wengine wanapigania, wanasema bwana, haya tuachane, mimi naenda huku. Ibrahimu hakuwa hivyo, kwa sababu Ibrahimu yeye ni baba. Alikuwa baba ambaye alikuwa ni mpenda watu. Hakupenda mali, alipenda watu. Alipenda watu, alipenda Mungu kuliko mali. Kwa hiyo akamwambia Lutu, wewe chagua huku, nitaenda huku. Kienda huku, mimi nitaenda huku. Chagua. Kwa hiyo Lutu akaangalia kwa makini, ni wapi penye faida. Biblia inasema. Kwa hiyo akaangalia, akaona penye faida ni kule kwenye bonde la Sodoma na Gomora. Biblia inasema hivyo. Kwa hiyo akasema huku. Basi Ibrahimu akamwambia sawa, tupeane mkono wa amani. Basi ndugu yangu, kwa heri, mali yako na watu wako, na mimi naenda huko. Ibrahimu akaenda sehemu za milima. Kwa hiyo akaenda akamjengea Bwana madhabahu, Biblia inasema. Lutu akaenda kwenye starehe za Sodoma na Gomora. Kama ambavyo watu wangependa sana kupata fedha alafu wajistareheshe katika maisha haya. Lakini Ibrahim hakufanya hivyo. Haya ni mambo ambayo tunapenda tujifunze. Maana tukijifunza haya tutaenda katika njia ya Bwana na tutapata ulinzi kama Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa rafiki wa Mungu na Mungu aliweza kumlinda na maadui. Wakati wote Ibrahimu alipokwenda vitani hakushindwa. Hakushindwa hata siku moja. Aliweza kwenda vitani akamwokoa Lutu wakati mwingine. Wakati Lutu alikuwa katika matatizo, lakini akamwokoa na akaenda na watu wake, watu wachache tu, watu tu kama 500, na akapigana akashinda. Lakini Lutu Lazima Mungu awe kwanza, alafu haya mambo mengine yafuate. Sisi tutakuwa watu ambao tunapata baraka za Mungu bila shida yoyote, bila shida yoyote. Bwana amesema, neno la Mungu linasema hivi. Kwa kuwa mimi ni mwalimu na leo niko na wanafunzi wangu, anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, alafu haya mengine mtaongezewa. Haya, hebu nitafutie hilo andiko. Wale wanafunzi wangu, tafuteni hilo andiko linasema hivyo, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, alafu haya mengine mtaongezewa. Sasa hii inaonyesha kwamba sisi tukimtanguliza Mungu, haya mengine tutafanya nini? Tutaongezewa. Leo huyu kijana amekuja kule kanisani kwa sababu ameamini kwamba ni vizuri kwenda kuabudu, lakini leo si umeona ameongezewa? Ile kazi yake ya jana imekuwaje leo? Si ameongezewa? Wakati ungefikiri kwamba niende kanisani nani atanigawia hela? Unagawiwa, muujiza hutendeka. Miujiza inafanya nini? Miujiza inatendeka. Kwa hiyo wewe ukiamini Mungu tu, una haja ya kuangalia njia za baraka zako. Hapo nasimama kidogo. Ukiamini Mungu, huna haja ya kuangalia njia za baraka zako. Maana watu wengine wanaangalia ile mitumba mimi nauzaga. Sasa kweli mitumba hii ni lini nitajenga nyumba? Baraka za Mungu haziji namna hiyo. Niwaambie siri, Mungu haji namna hiyo. Mungu anakuja kwa miujiza. Miujiza. Kwa mfano, leo ukiwa na laki yako ukatoa 10,000, alafu umempa Mungu, alafu ukatoa sadaka ya shilingi 10 au 20 katika fedha zako. Sasa ngojea muujiza. Ngojea nini? Muujiza. Ngoja nikupe mfano mwingine mzuri. Siku moja Yakobo alikuwa mchunga mbuzi za kukula. Sasa jamani, mchunga mbuzi si maskini? Mchunga mbuzi ni maskini. Si mtu wa kuhesabu tajiri. Unaona? Sasa Mungu yule bwana akamwambia niambie ujira wangu. Sasa Yakobo akataka ujira wake, akauliza ujira wangu utakuwa nini? Kwa hiyo yule bwana akatumia akili, akamwambia yote yenye mabakabaka ni yako. Sasa mbuzi hazizaliwagi zenye mabakabaka, hiyo kabisa ni ajabu. Kwa hiyo akamwambia, mimi bwana, mshahara wangu naona kama mbuzi ya kuzaliwa mwenye mabakabaka ndio mali yako, ndio mshahara wako. Sawa. Sasa sikiliza. Mungu akamwambia, bwana wewe, wakati mbuzi wakinywa maji, wewe weka fimbo kule kwenye maji. Mbuzi watazama mabakabaka ule kitu. Unaona? Huo ni muujiza. Kwa hiyo sasa yeye jamaa ni mchunga mbuzi. Sasa tajiri anaona huyu mchunga mbuzi huyu saa ngapi mabakabaka yatazaliwa? Saa ngapi? Huyu atakuwa mtumwa tu siku zote. Kumbe yeye ana siri ya muujiza. Mungu akamwambia, wewe bwana, wakinywa maji hao, wewe weka tu maji fimbo hii yako ya kuchunga hiyo sasa itaanza kuwafanya wazae mabaka. Unanielewa? Kwa hiyo Yakobo akawa tajiri sana kuliko hata yule mwenye mali. Akaondoka kule. Siku alipoondoka, anaondoka na mifugo ya ajabu ya utajiri. Unanielewa? Sio mbuzi mbili, sio tatu, ni utajiri, ni Hatuendi kwa kuona wala kwa kufanya, tunaenda kwa kutii. Tunaenda kwa kufanya nini? Kwa kutii. Sasa kama Mungu amesema toa fungu la kumi, toa. Kama amesema Jumapili ni siku ya Bwana, uiheshimu, iheshimu. Sasa hiyo unaenda kwa kutii, na maana yake ni nini? Mwisho wa mwisho kuna baraka za miujiza katika maisha yako. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo Mungu anapenda kumbariki kila mmoja. Lakini sheria ya Mungu ni utii. Sheria ya Mungu ni utii tu. Hakuna kitu unaweza kufanyia Mungu. Hamna kitu. Hakuna ufahamu, hakuna yani ule ukubwa wa kusema kwamba pengine mimi ninajua nimezaliwa katika nyumba ya kitajiri. Hapo Kiswahili tuache. Wewe fanya kutii peke yake. Ukitii maisha yako yatabadilika. Jana mliambiwaje kwenye mahubiri ya jana ilikuwa nini? Nini? Kubadilisha historia. Kama wewe ulikuwa unachunga mbuzi, leo uchunge watu. Sema amen. Bwana asifiwe. Kama wewe ulikuwa unaendesha baskeli, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaendesha baskeli, alikuwa ni mchungaji hapa kwenye mji mmoja. Sasa basi neema ikamjia. Siku hizi anaendesha gari kubwa sana. Mambo ya baskeli ameacha. Unasikia eh? Sasa na ninyi mnataka kuachana na mambo ya baiskeli? Haya, mnataka kuachana na mambo ya nani? Wewe bwana, wewe njoo usimame. Unataka, unajua huku njiani tunacheka tunapoona haya magari yenu ya tairi moja na matairi mawili. Sasa saa nyingine yanavyotembea unasikia tu yanakwenda kutu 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 kutu. Sasa tunayacheka. Sasa wewe ukitaka kuachana na hayo, wewe bwana ni kutii kama ulivyotii leo. Unaelewa? Ukitii kama ulivyofanya leo, unazingatia kuendelea hivyo, unazingatia kutoa, unazingatia kufanya kazi saa za halali, usifanye saa za hatari. Unaelewa? Ukutane na watu wabaya huko, alafu maisha yako yaokolewe kabla hujamfanyia Mungu kitu. Sawa sawa. Kwa hiyo hayo Mungu atabadilisha na atawatoa baiskeli, atawaondoa nini, bajaji. Naona nataka gari. Haya, kwa hiyo Mungu atawapa kwa kadri ya utajiri wake. Kwa hiyo wewe unafanya nini? Unatafuta kwanza ufalme wa Mungu. Wale ambao niliwaambia watafuta andiko wako wapi? Haya, simama. Nenda soma pale kwa mic. Haya.
Tasoma neno hilo ni kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 6 mstari wa 33. Neno la Mungu linasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Na hayo yote tena. Pale tumesikia mara 100. Sasa hapa amesema hayo yote, maana yake hayo yote ni yale unayotaka, yale ya muhimu. Leo ya muhimu ni nini? Tuanze. Ya muhimu ni chakula, ni nguo, ni nyumba, ni usafiri. Tuite hayo ni mambo ya muhimu. Sasa hayo yote utaongezewa. Ukishatafuta kwanza ufalme wa Mungu, hayo yote utaongezewa, na wala usiwe na wasiwasi kama walivyo wengine wasiwasi kwenda kwa hawa Wa siku hizi wanaojiita manabii, ili kuombewa, kuombewa. Timiza sheria za Mungu. Wewe ukipata mapato yako ukamtolea Mungu fungu la kumi, ukafanya kazi kwa bidii. Maana watu wanafikiri kwamba itatokea tu kama mana. Hapana, lazima ufuate sheria ya Mungu pia, ufanye kazi. Kufanya kazi ni sheria ya Mungu pia. Kazi ile yoyote ambayo Mungu amekupa, hata kama ni ya kufanya usafi wa chooni, kama ndio kazi uliyopata, fanya tu, fanya tu. Alafu ukipewa 10,000 toa fungu la kumi, alafu mwambie Mungu, hii kazi sio kazi mzee, nibadilishie kazi. Unajua unaongea na Mungu kama rafiki yako, usiongee naye kama mtu ambaye yuko mbali, ambaye anajua watu wengine, hakujui wewe. Mungu anakujua sana wewe, anakujua sana na wewe uko karibu na yeye wewe, kwa hiyo anakujua sana. Kwa hiyo ukipata kazi ya hovyo, wewe usidharau, ifanye vizuri. Kama ni kuuza mitumba, uza vizuri, hangaika. Ikifika jioni kama umekosa hela, mwambie Mungu, hii kazi sio kazi nzuri, asubuhi yote nimehangaika, na nielewa mpaka sasa sijapata hata chakula cha mtoto. Hiyo kazi si nzuri, Mungu nisaidie. Si unajua hata fungu la kumi na kutolea. Sasa leo sina kitu. Sasa kazi gani hii? Unasema na Mungu kama mzazi vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unazungumza naye, mnasikizana, Mungu atabadilisha mara moja kazi yako. Maana yeye, unajua Mungu uzuri wake jamani, Mungu yeye haombwi, alafu hana upendeleo. Mungu haombwi, hana upendeleo, hana kabila, hana rangi. Maana watu wengine wanasema Bwana, Waafrika tunadharauliwa sana. Wacha tudharauliwe, lakini anayetudharau kwani ni Mungu? Si mtu. Mtu gani kwanza huyo? Mwanadamu atadharau, atakufanyia nini? Sasa yeye ni Mungu. Sasa kwa nini ufe moyo? Bwana huyu ni tajiri, ananidharau. Wacha akudharau, si mali yake? Hiyo mali kama ni tajiri, si mali yake? Haya, ya Mungu wako sipo? Mali ya Mungu wako sipo? Si zaidi ya mwanadamu? Sasa kuna shida gani jamani? Kuna shida gani? Mungu ni mweupe. Naona mnakubali kwamba Mungu ni mweupe, mbona hamnijibu? Nauliza swali, Mungu ni mweupe? Haya, Mungu ni mweusi? Mungu ni mwekundu? Basi kama yeye hana hizo rangi, basi Mungu utawabariki. Naomba ubariki watoto wako hawa ambao wamesimama madhabahuni kwako na wakisema kwamba wanataka wape mara mia, wape mara mia. Wabariki nyumba zao, wabariki Bwana kazi zao, na Bwana waondoe katika nyumba za kupanga, waondoe katika kazi za aibu, na Bwana ukawabariki mara mia. Bwana, tunasema asante kwa sababu pia ni pamoja na afya zao, utawaponya tangu sasa, utaondoa magonjwa katikati yao. Mungu wewe utawaponya na pia utawapa hekima na busara, na pia Bwana utabariki nyumba zao na familia zao. Wataona baraka nyingi, wataona mkono wako Bwana, wataona miujiza ikitendeka kama ulivyofanya muujiza kwa Yakobo alipokuwa mchunga mbuzi. Bwana ukambariki isivyo ya kawaida, miujiza ikatendeka kwa mikono yake akiwa mchungaji. Mungu wewe utawabariki watoto wako hawa Tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi pale ulipo.